Pima uzani, tunaelekea wapi?
Sasa saa hii ni kusieve, na vile tuna sieve tunawekelea sasa, tunawekelea hiyo masega, tunawekelea juu ya hii kitambaa nzuri ya food grade, alafu mafuta yote, asali yote itaenda chini, itaenda chini. Baada ya kupata mafuta peke yake huko, hii tunaenda osha, na tukiosha tunaweka kwa ndoo kama hii. Hii sasa unaona? Hii sasa ndio ile masega ulikuwa naona kwa kitambaa. Tukiosha tunaanza kikauke. Sasa imekauka, tunaenda kuprocess, na hiyo tutaenda kuonyesha nyinyi the final product of this one is this bee wax. Hii
Hii beeswax sasa itatumika kufanya nini?
cosmetic use. Kwanza ni unaweza kutengeneza mshumaa. Ya pili unatengeneza mafuta bee body lotion, mafuta ya kujipaka. Ya tatu unauza namna hii, unapata pesa. Kuna watu wanaenda kutengeneza kitu inaitwa comb starter. Unaona hii? Hii ndio comb starter. Ukiweka kwa mzinga nyuki inasikia harufu, inavutia. So nyuki inaingia haraka kwa mzinga. So hii pia inatumika kutengeneza comb, hii inaitwa foundation seed. So unaweka kwa hii frames, alafu unaweka kwa unaweka hii ni frames ya mzinga ya Langstroth. So ukiweka hii ndio utavutia nyuki iingie haraka. Naona hii? Hii ndio final product. Sasa inaenda kwa chupa sasa. Hiyo ndio asali inaenda kwa chupa sasa. Tunaenda ku package. Sasa hakuna kitu ambayo unafanya na kuweka tu kwa chupa. So sisi hatuna mashini, hatupitishi moto, hatufanyi nini, ni raw honey. Hata mtu akinunua asali yetu, kare. Hata mtu akinunua asali yetu, asali yetu itaenda kushikana kwa sababu hatujapitisha moto. Ni raw honey. Ikishikana, it is not alterated honey. Si ati imekuwa imeharibiwa, imechanganywa na kitu, hapana. It is a natural way of preserving itself to stay for too long. Because honey does not expire.
So hii asali itakaa kama miaka ngapi ukiitumia?
Itakaa kama 3 to 4 months, ishikane kama solid. Au kulingana na nectars ya miti zingine inaweza kaa hata 1 year bila kushikana, lakini at last itashikana. Asali ambayo haiwezi shikana maisha, iko question that honey. Question that honey. Ile haiwezi shikana kwa sababu asali iko na nini? Kuna nini na kina? Asali iko na vitu mbili. Iko na sucrose na iko na fructose. Hii ndio ile asali ninaambia yenye inashikana. Naona? Inashikana pole pole kuanzia chini ikienda juu. Sasa so unaona? Naona vile inatiririka, ni asali nzuri sana. So itashikana. Itashikana. So ukiona asali mbaya imeshikana usitupe. Hii ndio asali nzuri. Good, always good quality honey. Crystallize in cool weather condition. If you take it to Nairobi now, atasitisha mara moja mambo ya kushikana. Ikikaa hapa kwa sehemu kama hii jua kali, itakaa kwa muda. So vile unaona, so unaona imegawanya mara mbili, itashikana ikienda juu uniformly mpaka juu.
Hebu tueleze kwa nini ile wakati unafanya processing ya asali lazima ifanyike usiku.
Inafanyika usiku kwa sababu ile kitu tunachunga nyuki wasikuje kudisturb wale wanafanya kazi, kudisturb wale wanaleta asali, kudisturb wale wanakuja kununua asali. Alafu pia ile kitu kubwa Tunafanya usiku wakati nyuki wamelala ili tusiue, kwa sababu tukifanya processing at day, mchana tutaua nyuki. Na sisi kama jamii ya Endurance sio mzuri kuua nyuki, sio mzuri kuua nyuki. So tunahitaji nyuki kwa mzinga zetu, so lazima tufanye kazi usiku ili tusiue nyuki, tufanye kazi nzuri bila kupikwa, bila kupikwa na nyuki, bila disturbance. Na alafu kesho yake nyuki wanakuja tu kulamba pale, watapata na wajiendee bila kuathiriwa. Baada ya processing, you don't package directly. You leave the honey to settle for 2 days and then you come with clean containers. Clean containers. So you package your honey using the right food grade containers kama hii. Hii tunanunua Nairobi Standard Industrial Area, sehemu inaitwa Safe Park. So tunakuja tuna package kwa different sizes of containers. Alafu baada ya kupackage hii tunafunga, tunaifunga mzuri. Baada ya kupackage tunaweka sticker. Tunaweka sticker. Hii ni sticker ya Irong Natural Bee Products. Tunaonyesha consumer hii container iko anabeba kiwango gani ya asali. Halafu pia tunaeleza kidogo juu ya asali yetu kwamba asali yetu ni natural, ni direct comb extraction vile nyinyi mmeona, hakuna kitu, hakuna process ingine. So ni from direct comb extraction. Halafu pia tunaambia consumer yetu kwa sticker yetu kwamba uses of honey, umuhimu na matumizi wa asali, hiyo tumeandika hapa. Halafu storage, tunaambia consumer wetu wa product yetu kwamba usiweke kwa fridge. Ukiweka kwa fridge itashikana haraka kama mawe. Halafu pia tunaonyesha nutritional content ile watu wa KEBS kutokana na matokeo ya sampuli ambayo imechukuliwa na idara ya ubora wa bidhaa KEBS wametupatia, na every year wanakuja kuchukua na hiyo result siko hapa, consumer yetu anaangalia. So hii sasa ndio ni final product tunapeleka kwa soko.
Changamoto za kilimo cha nyuki ni nini?
The big challenge ni management, personal management. Vile mi nimejaribu namna hii ni kuweka mkakati ya kumanage kabisa, kutoa hizi small ants, kutoa spider. Spider anapenda kujenga nyumba yake ndani kwa ile hajakuwa occupied. Wasp sijui inaitwa nini kwa Kisungu, kwa Kiswahili. Alafu kuna predator kubwa anaitwa honey badger, nuku pia anakula mzinga, anatoa nyuki, anatoa asali, anaharibu kabisa. So hizo ndio challenges. Alafu kwa soko marketing, tuko sisi wafugaji wa nyuki katika Kenya tuko na shida na ile asali kutoka nje. Serikali atatuchunga, atachunga wafugaji wa nyuki wa Kenya. Anaachilia watu kutoa asali kutoka nje, anakuja haribu soko, anakuja kuwa mingi tena bei rahisi, kwa sababu hatujui sijui wanatoa namna gani huko kwao, anataribia soko. Na asali yetu ni nzuri,
Pili, kama wewe mkulima umefanya hii biashara, wewe ni mkulima tena wewe mfanya biashara wa kilimo cha nyuki, mapato ama manufaa kwako imekuwa ipi kwa zaidi ya miaka 6 ukifanya hii biashara?
manufaa iko mingi, kwa sababu kwanza nimepata mapato mzuri, nimeelimisha watoto yangu, nimeelimisha watoto ya baba yangu, nimeelimisha watoto ya wandugu zangu ambaye ni dependents. Tunashiriki kwa miradi ya wakulima, tukiona canal, si water canal inataka kutengenezwa hii hapa, hii kikundi anatoa pesa, anasaidia kutengeneza mradi ya maji kidogo kidogo. So iko benefit, nime benefit mwenyewe na community pia me benefit pia.
Community wamepata soko. We are ready market. Mkulima anavuna asali yake, analeta hapa, ananunuliwa na pesa mzuri yenye anaridhika. Analipa school fees, anatumia kwa matumizi yake. So ufugaji wa asali ametusaidia, amesaidia community, na every community member is a beekeeper. Is a beekeeper. Anakuwa na mzinga 5 na mpaka 300. So kulingana na uwezo. So wakulima wa hapa Endurais community, sasa around Lake Bogoria, they are very serious farmers, serious beekeepers. They are serious beekeepers. Wanategemea hapa na ukame. Anategemea kusomesha watoto, anategemea kupeleka university, kupeleka colleges, kulima chakula nyumbani, kununua unga.
Kando na kuwa na matapeli katika hii biashara, changamoto zipi we kama mfanyabiashara na mkulima pia unapitia?
Changamoto ambayo tuko naye kama wakulima, kwanza ni soko ya asali wakati wa mavuno. Pili, vifaa ile naitwa protective gears. Ingekuwa mzuri kama kila mkulima anakuwa na hiyo nguo ya kuvaa ili afune kwa njia nzuri na kwa njia ambaye ni hawezi haribu asali. Pili, tunashukuru county government amejaribu kutufunza kama wakulima, wamejaribu kutuletea mzinga ya kisasa. Saa hii watu wetu hawatumii ile mzinga ya kienyeji sana, kwa sababu hiyo mzinga ya kienyeji ilikuwa ni kukata miti mzima. So serikali ya kaunti ya Baringo amekuja na mbinu mzuri ya kutuletea na kufunza sisi ya kuwa mzinga ya kisasa yake na Langstroth na Kenya Toba Hive ni nzuri. So hiyo ilikuwa ni challenge kubwa, lakini mafunzo kutoka county government tumepata.
Wahenga husema fuata nyuki ule asali. Nasi tumeweza kufuata mkulima katika eneo la Baringo na ameweza kutuelezea changamoto zile wanazopitia kama wakulima haswa wa nyuki na kilio chao kwa kaunti ama serikali kuu ili kuwezesha hawa wakulima waweze kupata pato nono kutokana na kilimo hiki. Tumefika tamati mwa kipindi cha leo na mimi nimekuwa Levis Msumba kutoka kaunti ya Baringo.